Mtazamaji wa DMG TV, fanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe na kulike channel hii ya DMG TV. Hello Africa, hello Tanzania, Tanzania mama. Sikiliza nikusimulie simulizi lako fupi. Historia ya Tanzania ilianza na wakoloni wa Ulaya. Karne ya 18 ilikuwa na dola ndogo ndogo za miji katika mwambao baada ya kukaliwa na Waarabu kutoka Oman. Ilikuwa karne ya 7 baada ya mwaka 1499 wakati baharia wa Kireno Vasco da Gama alipotembelea visiwa vya Zanzibar. Baada ya takriban miaka 100 au kabla ya karne ya 16, Wareno waliichukua Zanzibar. Wareno hawakukaa muda mrefu sana, na mwaka 1699 walipinduliwa na Waarabu wa Oman. Walirudi kutawala Zanzibar. Kwa hiyo katika karne ya 18 Sultani wa Oman aliimarisha utawala wa Waarabu katika mwambao wa Afrika Mashariki na kufanya uwe sehemu ya Zanzibar. Mwaka 1840 wakati Sultani Said bin Sultani alipohamia mji wake mkuu kutoka Oman kuja Zanzibar, biashara ya utumwa na pembe za ndovu ilistawi. Mwaka 1861 utawala wa Sultani wa Zanzibar na Oman ulitengana baada ya kifo cha Saidi. Katika karne ya 19 wazungu walianza kuvumbua bara, wakafuatiliwa kwa karibu wa mishonari wa Kikristo. Mwaka 1884 German Colonization Society ilianza kutoa ardhi kwa kuipiga Zanzibar, na mwaka 1890 Uingereza ilichukua hadi ya kuilinda Zanzibar. Ikakomeshwa biashara ya utumwa na kutambua madai. German East Africa ilianzishwa rasmi kama koloni mwaka 1897. Mwaka 1905 hadi mwaka 1907 vita vya Majimaji ilizimwa kikatili na majeshi ya Kijerumani. Matukio ya dunia yakajitokeza kwa kutokea vita vya kwanza vya dunia, na kama ilivyokuwa huko Ulaya, German East Africa haikukwepa vita hivyo. Ingawa vita vikali kuchukua muda mrefu kutokana na kushindwa na German East Africa Company na Uingereza mwaka 1916. Mwaka 1919 iliyokuwa Umoja wa Mataifa iliipa Uingereza mamlaka ya kuitawala sehemu ya German East Africa iliyojulikana kama Tanganyika. Mwaka 1946 Tanganyika ilikuwa nchi iliyo chini ya udhamini wa Umoja wa Mataifa. Baraza la kutunga sheria liliundwa mwaka 1926 likaongozwa mwaka 1945 na kuundwa upya mwaka 1955 na kutoa uwakilishi sawa kwa Waafrika. Waasi na wazungu kuwa na viti 30 wasio rasmi na viti 31 walio rasmi. Mwaka 1954 Mwalimu Julius Kambarage alianzisha chama cha Tanganyika African National Union TANU kilichohimiza utaifa wa Afrika na kuleta mabadiliko ya katiba ya kuongeza sauti ya Waafrika na kutenga viti kwa ajili ya jumuiya ndogo ndogo. Uchaguzi ulifanyika mwaka 1958 na mwaka 1960. Matokeo ni ushindi mkubwa kwa TANU ambayo wakati huo ilikuwa ikifanya kampeni kubwa kwa ajili ya uhuru pamoja na utawala wa wengi. Serikali mpya na serikali ya Uingereza walikubaliana katika mkutano wa katiba mjini Uingereza kuipa Tanganyika uhuru kamili Disemba 1961. Zanzibar ilipata uhuru mwaka 1963 kama nchi pekee na dola chini ya Sultani Al-Busaid. Tanganyika imekuwa jamhuri mwaka 1962, mwaka moja baada ya kupata uhuru, na uchaguzi wa urais ulifanyika na kumwezesha kiongozi wa TANU Mwalimu Julius Nyerere kuwa rais mwaka 1965. Katiba ilibadilishwa na kuanzishwa mfumo wa chama kimoja. Wakati huo huo, huko Zanzibar mapinduzi yalifanyika Januari 12 mwaka 1964 yalimwangusha sultani. Mwezi mmoja baada ya uhuru, katiba ilisitishwa. Abedi Amani Karume alitangazwa kuwa rais wa kwanza wa Kiafrika, Jamhuri ya watu wa Zanzibar, na nchi ikawa na chama kimoja cha Afro Shirazi Party. Tarehe 26 Aprili mwaka 1964, Tanganyika na Zanzibar kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwalimu Julius Nyerere akiwa rais na mkuu wa dola na Karume akawa makamu wa rais, wakati huo huo akiwa rais wa Zanzibar. Mwaka 1971 Karume aliuawa huko Zanzibar na Abdul Jumbe alichaguliwa badala ya kuwa rais wa Zanzibar na makamu wa rais wa Tanzania. Muungano huo wa kisiasa kati ya Zanzibar na Tanzania bara umedumu kwa zaidi ya miungo na miongo minne bila ya mabadiliko. Zanzibar ina bunge na rais wake. Katika jitihada ya kujenga usawa katika jamii na maendeleo ya haraka, Tanzania ilianzisha ujamaa wa Kiafrika. Ujamaa ina maana kuwa pamoja. Zinduliwa mwaka 1967 kwa tamko la Azimio la Arusha na utaifishaji wa mabenki, shughuli za fedha, viwanda, biashara kubwa, masoko na kuendeshwa na bodi na wakulima kuishi katika vijiji vya ujamaa vilivyotengwa kutoka mashamba makubwa. Mwaka 1977 vyama viwili vikubwa, TANU na Afro Shirazi Party, viliungana na kuunda Chama cha Mapinduzi CCM. Tanzania ilirudisha mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 na uchaguzi wake wa kwanza wa vyama vingi ulifanyika mwaka 1995 na Chama cha Mapinduzi CCM kilishinda na kuendelea kutawala kutokana na kushinda chaguzi mfululizo. Na hii ndiyo ilikuwa mwisho wa historia ya Tanzania. Asante. Msimulizi wako ni mimi Daniel Michael, na historia hii imeandaliwa kwa mujibu wa tovuti ya serikali.